Madhumuni ya kikao hichi ilikuwa ni kukutana, kuweza kuzungumza na nyinyi, kuwaeleza mabadiliko mbalimbali, kwa sababu kila mwaka wa fedha unapokuja kunakuwa na mabadiliko kidogo ya sheria ili kuendana na hali halisi ambayo tunayo. Kuna mambo ambayo baadhi ya wakati inabidi yaondolewe, kuna mambo mengine mapya yanaingia kulingana na mazingira ambayo tunayo. Kwa hivyo kila mwaka wa fedha unapofanyika, unapomalizika au bajeti ya serikali inapomalizika, huwa inaanza nyingine kwa kutayarisha bajeti. Ndio kipindi cha mara nyingi mwisho wa mwaka wa serikali huwa kunakuwa na vipindi hivi vya kuandaa bajeti. Sasa katika kuandaa bajeti, mwisho wa bajeti huwa kunakuwa na kitu anaita sheria ya fedha au finance bill ambayo inapitishwa baadaye inakuwa sheria ya fedha. Hii kazi yake ni kurekebisha sana zile kodi na matozo mbalimbali ya kuendesha hiyo bajeti. Kwa hivyo kwa mara hii pia kuna mabadiliko ambayo yamefanywa. Nadhani mtaona katika mafunzo ambayo mtayapata ya muda mfupi ambayo wenzangu hapa watayaleta kwenu. Lakini mimi nilisema tu nije nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha na kuambia tu kuwa mkijifunza, mkielewa nyinyi, sisi tunaamini Zanzibar yote na dunia nzima itakuwa imeelewa nini ambacho kinaendelea. Sisi kama ZRB tumekuwa tukikusanya asilimia kubwa kidogo ya mapato ya serikali. Kichukulia kwa labda miaka ya hivi karibuni, tunaweza tukakupeni takwimu hata za miaka, mkitaka miaka 10, miaka 20, yote tunaweza tukakupeni huko nyuma kwa kila mwaka tumekuwa tukikusanya kiasi gani. Lakini kwa mwaka juzi tuliweza kukusanya bilioni 410. Mwaka huu uliomalizika tumekusanya bilioni 439. Namba kamili mtapewa baadaye. Na tunategemea bajeti ambayo tunaenda nayo sasa hivi ni kwa ujumla wake ni bilioni 601. Sasa hizi zinahitaji kidogo, kutoka mwaka jana ulikuwa na bilioni 485. Mara hii ni 601. Kwa hivyo tukaona kwa njia rahisi pia ni kuwashirikisha nyinyi wenzetu, mtusaidie kuwaambia watu wajibu faida ya kodi ambayo tunaikusanya, kwa ndo hii ambayo inatusaidia. Tukienda tukipata dawa hospitali ni kodi ambazo tunalipia, watoto wetu wakisoma, tukitengeneza barabara, mambo yote ambayo mnayajua ya serikali ambayo yanafanywa yanategemea kodi za serikali. Na serikali mara hii na mara nyingine imekuwa imejitahidi, lakini kadri miaka inavyokwenda imekuwa ikipunguza sana mategemezi ya misaada kutoka nje, kusema kwa na sisi tufike wakati tunajitegemea wenyewe. Lakini ili tujitegemee wenyewe lazima kila mmoja ajue atimize wajibu wake. Mwamko wa wananchi kulipa kodi umekuwa mkubwa, la kwanza. Lakini pia kuna shughuli za kiuchumi kadri zinavyoendelea zinaonekana zinakuwa, lakini pia na ufanisi katika ukusanyaji, kuwa tumekuwa tukijitahidi kila ambaye anapaswa kulipa kodi basi alipe kwa kiasi ambacho kinafanana. Kwa hivyo hii ndio imepelekea kuwa mapato yamekuwa yakiongezeka. Lakini kubwa hasa ni mwamko wa wananchi, kwa wananchi wanaonekana wengi wako tayari kulipa na wanalipa. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana wananchi kwa angalau wamekuwa wakiwa ni sehemu kubwa ya michango ambayo tunaipata. Lakini pia kuna sekta kubwa ambazo zimechangia sana. Sekta kubwa, sisi tunakwenda kwa kodi, alafu hizo kodi zenyewe zina maeneo. Kodi kubwa ambayo tunaikusanya sisi hapa kubwa sana ni kodi ya ongezeko la thamani au tumezoea inaita VAT. Ndio sehemu kubwa inachangia hiyo, lakini pia tuna kodi za mafuta. Sisi sote tukaenda kutia magari mafuta, ujue yale mafuta yana kodi. Zimekuwa zimekichangia kwa kiasi kikubwa sana katika mapato yetu ambayo tunakusanya. Lakini pia kuna na kodi nyingine za mahoteli, stamp duty, ada za uwanja wa ndege. Zote hizi ni jamii ya kodi ambazo tunazikusanya. Lakini kubwa kubwa ambayo inachangia sehemu kubwa ni kodi ya ongezeko la thamani VAT. Kwa hivyo kwa wale ambao tunaenda madukani, ukidai risiti ujue mchango wako unafika. Ukiambiwa bila risiti, ina maana pale umemnufaisha mfanyabiashara peke yake. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa hivi kwa hapa kwetu ni kwa watu kutokutoa risiti na wengine kutoa risiti ambazo sio sahihi. Na ili kukabiliana na hilo, serikali sasa hivi na sisi kama ZRB kwa jukumu tulilonalo tunashughulikia mfumo wa utoaji risiti za elektroniki. Kwa hivyo mfumo upo, tunategemea ndani ya muda si mrefu, ndani ya miezi mitatu minne utaanza rasmi.
Na ukianza basi ule mfumo wa kuandika zile za kuandika kwa mkono zile zitakuwa utapungua, na tunategemea wengi watakuwa na hizi tunaziita EFD machines. Kwa hivyo tutatumia hizo kwa ajili ya kukusanyia kodi. Kwa hivyo changamoto kubwa kubwa ambalo tunalo ni kwa watu hawatoi risiti. Na sisi wenyewe kama ndio sema labda kupitia kwenu ni kuwahimiza wananchi kudai risiti.